Oya, Shani,
Mm?
mimi nina upuuzi wangu mmoja hivi, nataka nikushirikishe.
Yaani kuna swala la upuuzi, ukiambiwa upuuzi wako afu ukinishirikisha, hapo tunaingia kwenye upuuzi wetu.
Sawa, tufanye upuuzi wetu ili tujadili.
We na nani?
Si mimi na wewe?
Nani?
Au upuuzi wangu si upuuzi wako, upuuzi wetu.
Ah, yaani unataka niingie kwenye upuuzi wako.
Eh, huo wa kwetu ndo nahisi.
Ah, tufanye sawa.
Eh,
Upuuzi huo wewe ndo utakuwa kwako wewe, ila mimi nitachangia. Kwa hiyo huo ni upuuzi huo.
ehe, upuuzi wetu.
Tunajumlisha.
Eh,
Sawa, upuuzi wetu.
eh, ni upuuzi wetu. Ni hivi,
Mm.
mimi kuna dem ameni DM TikTok.
Hapo kwenye demu hapo ndo patamu.
Umeshanielewa vizuri, akanambia napenda unavyofanya TikTok. Tukawa marafiki kama wiki moja hivi, lakini baadaye akaonyesha hisia zake kwangu, akanieleza tu ukweli kwamba Mkigoma, mimi nakupenda, ila ana mme, yani ni mke wa mtu.
Yaani anakupenda afu ana mke wake.
Sio ana mke, ana mme wake.
Ah, na mume wake.
Hasa kitu ambacho kinachonichanganya mimi, umeshanielewa vizuri, yani anytime anataka tuongee video call, wakati yeye ni mke wa mtu.
Mm. Kuanzia saa ngapi mpaka sio muda
Muda wowote, kuna muda mwingine
sio any time kwa sababu si mke wa mtu.
nisikilize sasa mimi, yaani usinipangie kitu wakati ni upuuzi wangu mimi. Yaani huyu demu sawa, ni huyo demu yupo hivi.
Ah, hapo sasa ni upuuzi wetu.
Huyo demu anaweza saa 6 usiku akanitumia message, nimetoka sebuleni, nataka nikuone.
Pepo hiyo.
Hmm?
Pepo.
Alafu anasema eti oh, ukikaa kimya unanipa furaha. Kiukweli mimi naogopa kudate na mke wa mtu.
Ana hela.
Hmm?
Ana hela.
Yeah, of course anajiweza kwa sababu hata nikiongea naye akiwa anaongea na watu issue zake ni kuanzia milioni 5 kwenda juu. Kweli kweli.
Basi sawa, yaani wewe nishakuelewa.
Eh.
Lengo lako wewe tuongelee sasa jinsi gani tunachukua zile hela. Si ndio? Eh. Au unataka nikushauri kwenye nini yani?
Ah, yani kunishauri kwangu mimi kiukweli na mke wa mtu namuogopa. Kwa sababu kwanza nawaza, kwa nini anitake mimi wakati yeye ni mke wa mtu? Yaani inakujaje hapo? Unajua hii kitu
Au ndo hasa wewe ndo wale ambao wazee wa zamani waliwaharibu.
kivipi?
Kwamba mke wa mtu sumu, yaani mke wa mtu sumu. Si ndo kauli ambayo inakuzunguka kichwani kwako?
Ah, na ni kweli ni sumu kweli. Oya, mke wa mtu, oya, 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 mke wa mtu ni noma.
Hamna sumu. Hamna sumu.
Eh. Yaani mke wa mtu tu from nowhere anakuambia sijui nakupenda na haya sasa haya siku niki.
Sisi ngoja nikwambie, unajua kuna wanawake wako hivi.
Kakosa nini kwa mume wake?
Ngoja. Ah, kakosa nini tena?
Eh, maana sijui alichokikosa.
Yuko kwenye ndoa au wame
Mimi nakwambia upo kwenye ndoa na wanaishi na wana watoto wao watatu.
oh, watatu. Ishi naye huyo.
Eh?
Eh.
Serious?
Eh, maliza. Kwani si ushalala naye?
Ah, no, hapana, sijawahi. Lakini yeye mwenyewe leo kesho anataka hivyo.
Odi, naomba nichague picha ya mdada mmoja nipige mawasiliano naye.
Kwa hiyo yani yeye anataka muishi hivyo.
Yaani anataka kudate na mimi. Umeelewa vizuri? Yaani ndo lengo lake kubwa. Lakini mimi namkwepa kwa sababu unajua na ipo hivi, ujue dhambi huwa inajirudia.
Mke wa mtu.
Unapodate na hii
Ah, hamna. Hamna.
mimi sasa maamuzi yangu nataka ni
Hiyo ndio ujue hiyo sio dhambi. Yaani wewe cha kufanya angalia part gani wewe unaweza ukaiplay, sawa, kwa upande wako wewe kumfanya huyo mwanamke hii dunia sasa aone, yani uimarishe ule wanaume, yani ufanye vitu fulani ambavyo wanaume tuendelee kuitwa wanaume. Umenielewa? Yaani kama Mungu alivyoumba.
yani ngoja kwanza Shani, wanaume waendelee kuitwa wanaume kwa mke wa mtu,
Sasa kule kashindwa.
kwa sababu hakuna party ambayo wanataka mimi ni play zaidi ya mizagamuo.
Ndio maana na mimi nikakwambia ni pale sasa wewe sasa. Ndio inaitwa mechi.
Ya ugenini, yani utoki bila mabao.
Ah, kwa hiyo wewe unanishauri mimi ni date na mke wa mtu ili kesho na kesho kutwa na mimi nikioa mke wangu na yeye akaanza kuangalia sehemu nyingine.
Sio udeti. Ah, wewe huwezi oa.
Eh?
Wewe huwezi oa.
Kwa nini mimi nisioe?
Yaani hapo mpaka hapo ulipofikia. Ujue wewe una 30 hapo ujue. Yaani na sasa hivi wamesema tufike 45, kwa hiyo una miaka 15.
Ah,
Hata hiyo 15 wewe ishi nayo tu.
hamna bwana, kiukweli naogopa.
Hamna.
Afu kuna kitu nawaza kwa nini?
Sasa
Ehe, afu sasa nikwambie kitu. Nikwambie kitu hii kaa nayo kichwani.
Upuuzi wako nikaona mimi.
Nisikilize. Kaa nayo kichwani. Unajua, nisikilize, walokuwepo kwenye ndoa ndo wanasababisha sisi hatuoi.
Upuuzi wako sasa.
Kwa sababu nisikilize, kwa sababu nisikilize.
Yaani wewe sasa inabidi uingie kwenye ndoa ili unyooshe yani.
Hujajua sasa pointi yangu mimi ni nini? Kwa sababu gani wanasababisha watu wa kwenye ndoa sisi tusioe? Kwa sababu wake zao ndo mademu zetu sisi, alafu waume zao ni mashemeji zetu sisi kwa dada zetu. Mimi naoaje?
Ndo maana nakwambia yaani wewe kumbe muda wote hujanielewa. Yaani wewe ishi. Kwa sababu gani ukija kufuatilia ndoa ni upuuzi. Kwanza ndoa ujue inaanza kuharibikia wapi?
Aha.
Kwenye haya michango, sio harusi, sio. Sasa unakuta muuni wewe kama wewe Mkigoma au sio? Kuna ndoa wewe ushatoa gani mwanao kuacha mimi mwanao sasa hivi. Yaani ule mwanao asha. Hamna mwanao alioa. Utakuta ulitoa 500,000.
Wow.
Umeelewa? Au laki, wewe 500,000 ulitoa. Ukuta wewe sawa, ulitoa laki. Ah, laki na yenyewe parefu. Kwa enzi hizo kwa moja.
Hamna, nishawahi sikia, ngoja. Kweli nishawahi kutoa mchango wa harusi 300,000.
300,000.
300,000 eh.
Afu 300,000, afu Wanyamwezi wameingia kwenye ndoa sawa, kwenye harusi tuseme labda ulienda na nini mkala nini, yaani sherehe ilikuwa babu kubwa, umeelewa?
Mm. Mm, mm.
Alafu ikatokea sasa yule shemeji yule ukawa unajua na date na mtu fulani, afu makamo tu ukaanza sasa kuifikiria ile 300,000 yako. Alafu kuacha hivyo mwanao unamjua kabisa ni mwanangu sawa, huyu kamweka ndani, lakini mwanangu uko na moja na mbili. Yaani ana mademu wawili
Ah, kutoa ni moyo. Nisikilize, kweli kutoa ni moyo.
hayo ndo hayo sasa
Na usiangalie sijui fulani fulani kafanya.
ndo ndoa ina ngoja sasa.
Mimi nisikilize. Mimi nishawahi kutoa mchango shani wa harusi. Demu ambaye mimi na date naye anaolewa na nikatoa mchango wa harusi.
Asi unajua utaendelea. Yaani ile ni kwamba waya sikiliza, kwani yale matumizi yetu nauli na nini humo humo utajumlisha utakuwa unakuja.
Haivihusiani, yani kutoa, ukiamua kumchangia mtu, mchangie
Ndo sasa mimi nakuelezea sasa kwa nini hadi huyo yule wako yule anakuja kwako.
huyo mke wa mtu.
Ndo ipo hivi. Wewe ulitoa alafu demu akana mwisho wa siku mapenzi yao yakaharibika.
Yaani unajua kitu ambacho kinanipa wasiwasi na nilitegemea nitapata ushauri mzuri sana kutoka kwako.
Ndo nakupa sasa mimi, yani ndo mshauri wako, ndo konki, ndo wewe ndo mwanangu.
Ni kwamba hamna, sio kueti kudeti. Kwa sababu gani ninachojiuliza ni kitu gani ambacho kimemtoa kwa mumewe?
Sasa wewe oa, sawa? Ukishaoa demu wako yule. Yule demu utakayemuoa wewe mkeo, yani sio demu tena, atakuwa mkeo. Sasa yule mkeo yule wewe mpe kila kitu. Sawa?
Mm.
Alafu siku akitoka usimpige, usipige bastola, usifanye nini?
Mm.
Muite sasa, muulize. Hivi ndani mizagamuo unyamwezi, mtoto huyu hapa au watoto hawa hapa.
Mm.
Umenielewa? Nyumba hii hapa, gari hii hapa. Kinachokufanya wewe utoke nje kingine ni nini?
Akikwambia upige mizagamuo vizuri,
Over. Yaani hapo hutakiwi tena kujiuliza.
kwamba unamwacha au unapiga sasa mizagamuo sawa sawa,
Ndo sasa hapo ndio itategemea.
kwa sababu ufundi wako ndo ushaumaliza.
Ndo tunaita
Sema kiukweli, nikwambie tu ule ukweli, wanaume wengi ambao wapo kwenye ndoa huwa hawapigi mizagamuo vizuri. Kwa sababu gani? Si anajua hichi ninacho.
Sio tu hicho anacho. Yaani kwamba huyu bwana huyu, hebu ngoja nije.
Mm.
Yaani hebu ngoja. Yaani ni kama chakula ujue, sometimes unakula nyama, umeelewa?
Mm.
Sometimes unakula hivi, umeelewa?
Mm.
Kwa yaani
Kwa udada wa chakula kumbe kafika huko nje. Ngoja tuchukue msosi hapa. Sema mke wa mtu sumu. Shauri yako.
ghetto nitaweka maziwa.